Hii kompyuta inanisumbua sana, alafu kazi za watu bado sijamaliza. Sasa namalizaje jamani? Kwa hali hii nitamaliza lini jamani? Lakini nachanganyikiwa kabisa, sielewi nishike lipi niache lipi, na hizi document natakiwa kuzipeleka kwa bosi ndani ya wiki hii hii. Sasa nitafanyaje? Naona nishaanza kusinzia sasa, ni bora tu niende nyumbani. Lakini leo sijapata kinywaji hata kidogo. Ni bora nikapiga savana mbili tatu tu huko nijichanganye na wenzangu, japo muda umeenda, ila mimi ama kweli sijui. Mhudumu, naomba savana tatu nizipige chapuchapu niende nyumbani nikapumzike, maana nimechoka sana hadi nahisi kusinzia. Vinywaji vimeisha dada yangu, umechelewa kidogo, pole. Nimechoka sasa, yaani vinywaji vimeisha, sasa mi nitakunywa wapi? Lakini najijua kabisa nisipokunywa silali. Leo usingizi wangu kama nauona vile utakuwa mang'amng'amu sana, lazima ninywe. Ngoja nikae kidogo nisubiri, maybe nitapata kampani.
Mrembo, nafurahi sana kuonana na wewe. Imekuwa siku nzuri sana kwa sababu nimekutana na mwanamke wa ndoto zangu, kwa sababu tumevaa sare, nahisi hata mioyo yetu pia inafanana. Nimekupenda bure na uko mrembo sana.
Asante sana, hata mimi nafurahi kuonana na wewe. I'm happy to see you.
Ngoja niagize vinywaji walau tupate bia mbili tatu, kwa sababu naona tumepoa sana hapa kwenye meza yetu. Au unasemaje mrembo?
Hata usijali kakaangu, japo nimeongea na mhudumu dakika chache zilizopita, ameniambia vinywaji vimeisha, kwa hiyo maybe twende sehemu nyingine Kwa ajili ya kupata vinywaji.
Okay, sawa, hamna shida. Mrembo, naona umelewa sana. Hata hivyo, natakiwa kukupeleka nyumbani kwako. Siwezi nikakuacha hapa, usije ukaibiwa kila kitu.
Okay, twende. Nimechoka sana. Hata hivyo siwezi kufika peke yangu nyumbani. Nimeenjoy sana penzi lako, yaani sijui hata nisemaje. Nimefurahi sana hadi usiku wangu umekuwa wa bahati sana. Ah, nimefurahi. Penzi lako tamu sana. Natamani hata tubaki wote hapa, maana sio kwa mahaba hayo ulionipa mpaka umechanganya akili yangu. Nahisi muda wote nitakuwa na kuwaza wewe tu.
Bahati mbaya tu, unajua mimi ni mme wa mtu. Hata hivyo, sitegemei kuona unaniambia tuendelee tena na mahusiano haya. Mimi ni mme wa mtu na namheshimu mke wangu pia. Kwa hiyo naomba tuishie hapa.
Usiseme hivyo bwana, mimi nimekupenda, yaani nimekupenda sana. Unadhani nitaweza kukaa mbali na wewe? Jinsi mahaba yako yalivyo matamu, hata siwezi.